Wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Leo hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu, hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni.
Sana kusali kwa bidii na pia kufanya matendo ya huruma. Na ile zoezi ina maana kwamba safari inaendelea, tunayoona kwa wana wa Israeli kwamba viuno vyao vimefungwa, viatu ni miguuni, na wanaanza safari, wanakula haraka haraka. Kwa hiyo kumbe tayari safari yetu tuliyoanza inaendelea. Hayo tuliyosema kipindi kile, tunapaswa kuendelea nalo mpaka tufikie hiyo safari tuliyouanza. Wana wa Israeli wanaanza safari, lakini sisi siku hiyo ndio kuanza safari kwa kutimiza, baada ya kutimiza masharti haya. Kumbe sisi ndio tuko kwenye hiyo safari ya kuelekea nchi yetu ya ahadi, yaani ile Pasaka ya milele. Isitokee hata mara moja kwamba hujafuata ule utaratibu, ule mtiririko mzima, unaanza kuipokea tu. Lazima kufuata ule utaratibu ili upate rehema kamili au upate baraka inayotolewa na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Pia katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, katika kuiheshimu, pia namna ile ya kuipokea. Unapoipokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, wengine wanapokea kwa ulimi, wengine kwa mkono. Wale wa mkono wakati mwingine labda pamebaki vile vipande vidogo vidogo mkononi, mtu anakung'uta alafu anaiacha anaendelea mbele. Hiyo kwa kweli si jambo jema, hiyo tayari ni kukufuru na ni kuharibu. Kumbe ni kuhakikisha kama imebaki mikononi mwako unailamba na unaimaliza, kwani mkono ni wa kwako. Una hakika unapokuja kanisani unakuwa safi mwili na kiroho. Kwa hiyo hata mkono wako ni safi ili uweze kuitumia vizuri sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu.